Ni zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa nPoint TV? Karibu katika mwendelezo wa habari za kimichezo ambao kila siku letwa kwako nami mwanamchezo wako Tafari Rashid. Kipenda nite beki mtakatifu utakuwa hujakosea. Bana, leo katika pitapita zangu katika habari za kimichezo, stori ambazo nimekuletea tuanzie hapo. Naambiwa mshambuliaji wa Barcelona Ferran Torres amemzawadia mara bibi yake bao lilofunga dhidi ya Shakhtar Donetsk ya Mtanzania Novatus Dismas Miroshi. Hii ni kwa ajili yako bibi, yalosomeka maandishi kwenye fulana yake baada ya kufunga bao hilo. Ambao mchezo huo ulisha Barcelona kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Shakhtar Donetsk. Mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Novatus Dismas Miroshi wa kwanza wala kuwepo kwenye orodha ya wachezaji wa akiba wa klabu hiyo. Miroshi alikuwepo kwenye orodha ya wachezaji wa Shakhtar Donetsk waliokwea pipa kuelekea Hispania kwa ajili ya mchezo huo. Tukiachana na habari hiyo, naambiwa msimu wa 78 wa ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA umeanza kwa Lakers kupokea kichapo kutoka kwa Nuggets kwa alama 119 kwa 107, huku Denver akipatia ushindi wao wa sita mfululizo dhidi ya Lakers na nyota Nikola Jokic kufunga jumla ya alama 29, assist 11 na rebounds 13, triple double. Katika mchezo mwingine wa leo, Warriors walipoteana dhidi ya Suns kwa jumla ya alama 108 kwa 104, mchezo uliokuwa na mvuto wa aina yake kutoka huku nyota Suns Devin Booker kuibuka nyota mchezo kwa kupachika alama 32, assist 8, rebounds 6 kwa ushirikiano mzuri wa Kevin Durant. Bana, tukiachana na habari hiyo, naambiwa mlinzi wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Ufaransa Mamadou Sakho mwenye umri wa miaka 33 ambaye kwa sasa anakipiga Montpellier amegombana na kushikana mashati na kocha wake Der Zakarian wakiwa mazoezini. Ripoti inaeleza kuwa katika mazoezi yaliyofanyika Jumatano jioni, Sakho alisusa na kuamua kutoka nje ya uwanja wa mazoezi mara baada ya kufanyiwa madhambi na kupotea kutopewa faulu, ambapo katika chumba cha kubadilishia nguo wawili hao walianza kubishana na ndipo kocha huyo akamzomea kwa kumwambia "cry baby", ndipo Sakho alipojibu kwa kumshika kora ya shati mpaka pale wachezaji wengine walipoingilia kati. Inaelezwa kuwa Sakho amekuwa mwenye wakati mgumu sana chini ya kocha huyo, ambapo msimu huu amecheza dakika 6 tu. Bana, tukiachana na yote hayo, naambiwa mwendelezo wa mashindano ya Africa Football League yameendelea hapo jana, ambako jana kulikuwa kuna michezo, kulikuwa na Express dhidi ya TP Mazembe. Bana, hii ndio basi imeshindikana bwana, ambako baada ya dakika 90 ya kutamatika Express wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya TP Mazembe, ambako aggregate ya jumla na kuwa magoli 3-1, ambao mchezo wa kwanza kabisa Mazembe alifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambalo goli lilifungwa na Fofana. Naambia Experience wanne na nusu finali ya Africa Football League. Ukiachana na mchezo huo bana, mchezo mwingine ambako jana ni mchezo wa Wydad dhidi ya Enyimba FC, ambapo mchezo huo uliisha kwa goli 3-0 na matokeo ya jumla yalikuwa ni 4-0, ambako mchezo wa kwanza Wydad Casablanca alifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya yote hayo kutamatika bana, katika mwendelezo wa hatua inayofuata ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo Mamelodi anakutana na Al Ahly na mchezo mwingine ni Wydad Casablanca dhidi ya Experience, na mchezo wa marudiano utakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 katika timu zote nne. Ni mchezo utakuwa Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns na mchezo mwingine ni Experience dhidi ya Wydad Casablanca. Tukiachana habari hiyo, naambiwa mshambuliaji Emmanuel Mahop aliyekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya Yanga kwenye dirisha lililopita la usajili atajiunga na Coton Sport ya nchini Cameroon. Mahop alifunga mabao 14 kwenye ligi kuu ya Cameroon msimu uliopita akiwa Canon Yaounde. Manuel Mahop atasaini mkataba mwaka mmoja akiwa mchezaji huru. Mahop atasaini Coton Sport akiwa mchezaji huru, free agent, baada ya kutoka nchini Saudi Arabia ambapo alifeli majaribio katika klabu inayoshiriki ligi kuu daraja la kwanza. Bana, mpaka kufikia hapo mwanamchezo mwenzangu, sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo wako Tafel Rashid, na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bye bye.